Tuelekee sasa ughaibuni kidogo, na ni siku ya pili ya mkutano wa COP mkondo wa 29, na leo viongozi wa dunia wameanza kikao chao cha viongozi rasmi, kikao ambacho kinatarajiwa kukamilika kesho. Mbali na mikutano mingine ya COP, mkutano huu wa Baku umesusiwa na viongozi kadhaa akiwemo Joe Biden, rais wa Marekani. Zeynab Wandati anaarifu zaidi kutoka Baku, Azerbaijan.
Shukran sana mwenzangu Lois Wangui ukiwa kule Nairobi. Hapa Azerbaijan leo ni siku ya pili ya mazungumzo ya COP29 na leo ni siku ya viongozi mbalimbali kutoka dunia, na baadhi ya viongozi ambao wamewasili hapa ni kama vile Rais Kagame kutoka Rwanda, na yeye ni miongoni mwa marais na viongozi wengine wa dunia ambao wanafika takriban 80 hivi ambao wako hapa wakiwa wanaongoza mataifa yote 196 ambayo yamewakilishwa hapa. Na jana tulipoondoka mambo ya ajenda yalikuwa bado hayajakamilishwa, lakini leo tumeamka tukapata ajenda ilikamilishwa ikakubalika, na miongoni mwa mambo ambayo yalikubaliwa ni mambo kuhusiana na carbon credit, na inajulikana kama carbon credit. Na Waziri Mkuu wa Kenya PCS Musalia Mudavadi yuko hapa akimwakilisha Rais William Ruto, na jana aliwasili jana, lakini alikuwa na siku nzito sana na shughuli kadhaa na raia wa hapa Azerbaijan, na miongoni mwa mambo aliyozungumzia ni swala hili la carbon credit.
We look forward to the loss and damage fund being activated. We are looking forward to this kind of involvement and to provide easy access to carbon credits so that it is not a very complicated and difficult.
Kumbuka kuwa Kenya inashiriki mazungumzo haya kupitia kikundi cha Afrika, na kama kikundi kile cha Afrika, mambo ambayo Kenya imetilia mkazo ni mambo kuhusiana na swala la fedha na fidia na yanayotokana na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, na PCS Musalia Mudavadi pia amezungumzia swala hili.
Well, we are rooting for what you would call a reengineering of the financial architecture so that it can be more friendly, so that the polluters pay more and those that have suffering the consequences of the effects of climate change can also be compensated.
Adhuhuri hii Mudavadi anatarajiwa kufanya kikao na wanahabari wa Kenya, na tuko wanahabari kadhaa kutoka vyumba vya habari kadhaa kutoka Kenya, na atafanya kikao na sisi kuweza kutujuza ajenda yake ni nini hapa na kufikia sasa Kenya imeweza kutimiza nini, na atakuwa hapa muda gani, na atakapoondoka ama COP29 itakapokamilika ni nini haswa Kenya itakuwa imepata.